Al-Allama Al-Uthaymin أعلى الله درجته في عليين في شرحه على رياض الصالحين يقول هذا العلامة رحمه الله: فهذان الحديثان يدلان على أن تارك الصلاة كافر، وأنه كافر كفرا مخرجا عن الملة. Maneno ya Sheikh Al-Uthaymin rahimahullah. Hadithi hizi mbili zinafahamisha kwamba mwenye kuacha sala ni kafiri, tena ni kafiri ambaye ukafiri wake unamtoa katika dini ya Uislamu. Lakini pia anaendelea kusema kwamba mwenye kuacha sala huyu ni mwovu zaidi kuliko Mayahudi na Manasara. Tariku salah ashad, ni mwovu zaidi, ni mbaya zaidi kuliko hao Mayahudi wanaowaua wa Palestina dhulman na Manasara wa Kristo. Yaqul hadha tariku salah ashaddu min alyahudi wan nasara. Tariku salah ni mwovu sana kuliko Mayahudi na Manasara. Kwa nini? Yaqul alyahudu law dhabahu la akala an-nasu dhabihatahum. Mayahudi wakichinja vichinjwa, wakichinja ng'ombe, wakichinja mbuzi, wakichinja ngamia, wakichinja kuku, watu wanakula vichinjwa vyao, ni halali. Wakadhalika an-nasara, pia makafi wale Makristo wakichinja ni halali Waislamu kula vichinjwa vyao. Walakinna tarika as-salah idha dhabaha fadhabihatuhu yani batila, dhabihatuhu haram. Mwenye kuacha sala akichinja kichinjwa chake ni haramu kukila, la yahilu, si halali muislamu kula kichinjwa cha tariku sala, mwenye kuacha sala. Kwa aya Allah subhanahu wa ta'ala, al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum. Leo mmehalalishiwa vitu vizuri. Aya Suratul Maida aya 5 kama sikosei. Leo mmehalalishiwa vitu vizuri na vichinjwa vya wale waliopewa kitabu Mayahudi na Manasara ni halali kwenu Waislamu, na vichinjwa vyenu ni halali kwao. Aya inathibitisha kwamba Mayahudi wakichinja ni halali Waislamu wale vichinjwa vyao, kadhalika Wakristo wakichinja ni halali Waislamu wale vichinjwa vyao. Lakini tariku sala la, kichinjwa cha tariku sala ni haramu Muislamu kukila. Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah anaendelea na kusema tariku sala haozeshi binti wa Kiislamu. Wazazi, tahadhari kwenu, msiwaozeshe wanaume ambao hawasali, msiwaozeshe banati zenu wanaume ambao hawasali, ndoa haitasihi, ni makafiri. Na binti wa Kiislamu haolewi na kafiri, ni haram, na ndoa haifai, ni batil. Kadhalika wanaume wasioe banati ambao hawasali, banati wa Kiislamu ambao hawasali, wanaume wanaosali wasiwaoe banati hao, bado ni makafiri. Maneno ya Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah fi sharhihi ala Riyadh as-Salihin. Idhan ndugu zangu, wale wanaoazimia kutosali mpaka Ramadhani ijayo wanadidanganya wenyewe, ni makafiri. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, hafidhu ala as-salawat was-salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Zihifadhini sala zenu tano, dumuni kusali sala tano, lakini pia wasalati alwusta, sala ya kati na kati, salatu al-asr. Waqumu lillahi qanitin, simameni kwa ajili ya Allah hali ya kuwa wanyenyekevu, hali ya kuwa watiifu.
Allah Ta'ala katika kitabu chake Hukumu Tariki Sala anazungumzia kwamba asiyeswali ni kafir kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama yeye mwanamume ana mke wake anayeswali na yeye haswali, ndoa imevunjika. Na mtu huyu akifa hastahiki kuzikwa na Waislamu. Jamaa zake watafuta mfuko kama ni safleti, wamtie mule au kwenye gunia kama kiroba hivi, akafukiwe huko akatupwe huko Mbali, hafai kuswaliwa, hafai kuoshwa, hafai kutiwa kwenye sanda, wala hatazikwa kwenye makaburi ya Waislamu. Sisi twalindana tu kwa sababu ya ujamaa, lakini kama tufuata dini, asiyeswali haswaliwi. Sasa ni vijana wangapi leo na Waislamu wangapi hawataki kuswali bila udhuru wowote? Na kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu, mtu asiyeswali dhambi yake kama ameua. Dola ikisimama ya Kiislamu, askari watatumwa, kamkamateni fulani haswali. Utaletwa kwenye mahakama ya Kiislamu, kadhi iko pale, waambiwe chagua mamoja mambo matatu, panga ili hapa tukuchinje au uswali. Fikiria mwenyewe. Sasa ikiwa hutaki kuswali, basi hukumu ni kukatwa kichwa, kinaanguka huku na mwili wako waanguka huku, watiwa katika wilbaro hiyo wawekwa na kwenda kutupwa huko kwenye bonde fulani huko, ulio na fisi huko.
Sawa hiyo.
Na haijapatikana katika Uislamu kwamba eti kuna maswahaba walikuwa hawaswali.
Wewe shafika.
Sasa ukizembea katika jambo kama hili, umezembea katika jambo kubwa sana na ikosa kubwa sana. Kutokuswali ni dhambi kubwa kuliko kuua,
Eh?
kwa sababu kutokuswali kutakuingiza kwenye kufuru.
Wewe uko wapi?
Lakini leo ni Waislamu wangapi ambao hawaswali?
Poa, mimi naichukua.
Na swala ni katika vitu walivyokuja navyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaondoka duniani kwenye sakaratul maut, anawahusia watu wake, Allah Allah bis-sala, tahadharini, mtahadharini Allah, muogopeni Allah kuhusu swala, swalini jamani, msiache swala.